Toba, toba. Yaani wewe mwanamke, nimelala muda wote huo hata unishtui kwamba nimechelewa kazini kweli?
Amka sasa, umechelewa kazini.
Toba. Mambo nishayavavali. Sijui kazini watanielewa au mimi ndo nitajielewesha kazini, sielewi. Ubaki salama eh?
Wewe nibaki salama vipi sasa? Sasa baki salama unaenda hujaniachia hela ya matumizi, mimi nakula wapi?
Kiukweli nisamehe bure. Maana unajua nilivyochelewa kazini, nikaona kama vile nimeshachelewa matumizi, kumbe bado. Samehe bure.
Ovyo. Hii nini?
Hela
Ya nini?
ya kula
Nakula nini mimi shilingi 2000?
chakula
Peke yangu kuna wewe?
sijioni utanibakizia. Ndogo sio.
Hasa hela gani hiyo ovyo? Ungekuwa ungekubali. Mimi nakula nini kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Basi. Ila ndogo nisamehe mke wangu. Najua wewe kwa shavu zako hizo 2000 haitoshi. Sema mke wangu la kinyonga mkali aini ni kwa shilingi ngapi? Kuwa huru.
13,000. Ukiongeza inakuwa 15,000.
Ili uendelee kunenepesha shavu. Mke wangu wewe lazima nikuongeze hela. Sasa hii si umeikataa hii? Umesema ndogo hii. Alisha mashavu utafikiri mimba panya hapo uipati ngo. Unapenda hela utafikiri mfuko.
Wewe
Wewe wa?
nitakula nini hapa nyumbani?
Utakula nini hapa nyumbani? Utakula nini? Utakula nini kwa?
Alafu najua ovyo usinitanie.
Nisikutanie hela
Naomba hela ya kula uende kazini kwako.
kazini kwangu kwa
Ovyo.
pole pole jamani.
Hodi.
Sisi ndo hapa.
Kulikoni tena?
Huyu unamjua huyu?
Huyu ni mume wangu mzee.
Sasa huyu tumemkuta amedondoka chini, alafu inavyoonekana haoni huyu, sijui ana matatizo gani. Kwenye kuuliza uliza ndo tukaambiwa anakaa karibu na kwa mjumbe. Na kwa haoni, na kulithibitisha hilo mimi nilimnyoshia mpaka andazi, lakini hajaliona.
Mimi mume wangu haoni.
Andazi donati nikalitia mpaka puani.
Wewe.
Akaoni kweli.
Jamani, nasikia tu sauti ya mke wangu, ulembo wake siuoni leo jamani.
Unasikia sauti yangu vipi wewe?
Basi sisi tusipoteze muda basi, chukua mzigo wako uweke ndani basi. Maana sasa
Leo kumbe ukipoteza macho na kuwa mzigo
sasa mzee, kama wanasema kula kwa macho, sasa we huna macho utakula nani?
na kula kwa kusikia.
Basi asante.
Jamani asanteni.
Haya.
Umeondoka hapa asubuhi mume wangu vizuri kabisa. Mke wangu naenda narudi. Mimi najua mume wangu anarudi mzima na macho yake anarudia mimi huoni. Sasa mimi naambiaje nyumbani kwenu? Ndugu zako tu hivi tu nilivyo hawanipendi. Leo unakuja uone mimi ataniambia nini lakini?
Na kweli walivyo gubu wale sijui utawaambia nini. Tena kama kale kadada kangu kakubwa kale kana gubu, sijui utakaambia nini kakuelewe. Na nikwambie tu kweli mke wangu, kiukweli mpaka sasa hivi kule nyumbani kwetu atakuchukulia we mchawi, kwamba ameamka asubuhi anarudi mchana macho hayaoni, wanajua we mchawi.
Sawa nipendi. Nitawaambia nini? Na nitawaambia nini kweli sasa? Ndio umerudi katika hali kama hiyo, mimi nawaambia nini sasa ndugu zako?
Bora wewe unawaza hivyo, mimi nawaza nilikuwa nishazoea nikirudi nyumbani unanitengea chakula naona nakula, ila sasa hivi unanitengea chakula sioni nakula. Wewe ni maumivu hayo.
Maumivu gani unayapata wewe hapo? Unaongea vitu vya kawaida tu. Maumivu nasikia mimi hapa mume wangu, wewe hujui tu baada hapo itakuwaje kwa ndugu zako. Twende sasa ndani.
Yaani nasikitika club sijui nitaendaje, nitakuwa nacheza na wewe sioni nacheza na nani.
Unaanza klabu katika hali hiyo. Mimi nakupelekaje klabu na mtu huoni wakikuwaje? Twende bana ndani, mimi nitajua nitajibu nini kwenu. Pana taratibu.
Wapi mlango uko wapi?
Sasa Sasa jamani, si utaanguka.
Nani huyo bebi wangu?
Sasa nani mwingine unakaa naye hapa ndani?
Ala. Bebi wangu uko wapi?
Niko hapa.
Ni bebi wangu.
Ni mimi, nani mwingine?
Nitaaminije kama ni mimi huwa nimekukalili kwenye kidevu. Ndio cha kwako hiki, ndio cha kwako.
Ni changu kweli.
Lo. Yaani bebi wangu, ningekuwa naona hapa, yani mimi ningekuwa nakuona vizuri. Si unanielewa? Ila leo sikuoni, maskini ya Mungu, nasikia sauti tu.
Nakuelewa sana. Sio unioni leo. Si ulikuwa unaniona mwanzo wewe. Mwanzo ulikuwa unaniona, ila sasa hivi unioni baada ya kupoteza macho, ila usijali.
Sasa nitaachaje kujali mimi, nitaaminije kama umenenepa au umekonda, nitaaminije?
Ukishika kidevu ukiona kina bado kina nyama nyama ujue umenenepa, lakini baby, kutokana na hali yako jinsi ulivyo, Mimi nilikuwa naona unikabidhishe baadhi au sehemu ya mali yako ili mimi niweze kusimamia. Unajua mume wangu kuna leo na kesho eh. Wewe hali yako ndo kama hivyo unavyoiona. Mimi na mimi niko muda wote nyumbani na kuhudumia wewe. Wanaosimamia kwa hata sijui mambo yanaendaje. Sasa mimi naona kama vitu vyote vinaweza vikapotea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nisimamie, huenda hapo hapo utapata la matibabu mume wangu, utaendelea vizuri, utaniona tena.
Ala. Yaani moja siku umeongea point ni leo. Unanielewa? Kwa sababu unanielewa kama kweli umeona mali zangu zinaweza zikadondoka kwa sababu sioni, zimekosa usimamizi, umeamua uniambie uzisimamie. Mke wangu wewe unaona mbali. Na ndio maana nikakupenda wewe, sikupenda vifutu wengine. Na mimi nakwambiaje, sikupi nusu ya mali, nakupa mali zote zisimamie, kwa sababu kama unatamani nione, maana yake unatamani maisha yangu yawe mazuri.
Yaani Kabisa, yani mume wangu, maana mimi sijakuzoea hivi hivi, sijazoea vitu vingine tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu hauoni.
Umeona? Sasa na mimi nagundua ndugu hao wana roho mbaya. Mawifi hawa wanaweza wakafika baadaye na mashemeji wakazitaka zile mali za kwangu.
Kabisa yani.
Umeona? Sasa mimi nakuandikisha kabisa na kulisisa mali zote. Unanielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Ehe.
Na
Zile mali zote nikishakupa na mlete mwanasheria ili nikuandikishe kabisa. Wao watakuwa wakipiga kelele, wao unawaonyesha makaratasi. Unaonaje hiyo?
mume wangu yani hiyo haina shida. Kwanza mimi nashukuru umenielewa, kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusiana na masuala ya mwanasheria babe, niachie mimi, maana kuna nimemsikia mwanasheria mmoja hivi. Yaani huyo yupo haraka sana, hana hata kona kona. Kwa hiyo huyo nikimpata jambo la mara moja mume wangu nakuletea mimi, sitaki kubabaifu, maana ndugu zako hao. Na usipoangalia utanikosa mimi au utakosa mali. Chabu.
Na mimi sitaki kukosa wewe wala sitaki kukosa mali. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Maana yani mimi haya macho yananisababisha kuna mambo mengine yananipita.
Kabisa.
Unanielewa?
Jamani, nini sasa?
Umeona kama umeweza kunidaka, hujataka kuruhusu niende chini, maanake hata mali zangu huwezi kuziruhusu zidondoke.
Kabisa mume wangu.
Wewe ndio mwanamke ambaye nilikuwa unasikiaga yule mke mwema anatoka kwa Bwana, yani wewe umetoka kwa Bwana na kwa wazazi wako. Umenielewa?
Jamani, na nikuelewa mume wangu.
Nipeleke ndani nikapumzike.
Sasa taratibu, taratibu, taratibu. Kwa hivyo wengine mimi nakuingiza ndani, naenda kupata mwanasheria. Sasa hivi nakuletea mambo yawe sawa.
Umeona?
Inua mguu kidogo, maana wewe akili zako unazijua mwenyewe.
Nainulia huku au wapi?
Bana, inulia kwa huku.
Huku. Okay.
Taratibu eh. Nakuja mume wangu.
Inshallah.
Kama unavyojua mume wangu mimi si ni mbovu wa macho.
Ah, yule mtu mzima.
Mtu mzima, lakini ndo mume wangu huyo ananipagia na kuletea wewe, shika adabu yako.
Sawa.
Sasa mimi jana nimekaa nimeongea naye vizuri, nikamwambia kutokana na hali yake vile jinsi alivyo, nikawa sasa nimeongea naye yani afanye mpango zile mali zake anipe mimi.
Akupe wewe sasa.
Yaani sio kwamba labda nimsimamie tu, yani kila kitu aandikishe jina langu, biashara, sio makorokoro.
Sawa.
Sasa ananiambia anataka mwanasheria.
Nataka mwanasheria.
Anataka mwanasheria. Sasa mimi kwa haraka haraka nikifikiria mwanasheria namtoa wapi? Na mwanasheria unajua lazima hela utoe.
Jana.
Mimi huyo kunipa hela mzee kutoka unamtoa wapi?
Sasa sikiliza. Yule siyaoni.
Na shida yake anataka mwanasheria. Unaonaje nikikaa mimi mwanasheria?
Labda sio dunga mawe wewe.
Kwani mimi sifanani na sheria?
Sio issue za kufanana na sheria.
Shida ni nini?
Wewe unajua sheria?
Vifungu mimi nitaangalia mtandaoni. Kifungu gani kwanza nitakiwa tukitumie pale?
Unamjua mume wangu mzee ovyo wewe.
Ah, yule wakati wake ushapita. Unaonaje? Mimi natosha kuwa mwanasheria. Kwanza aoni. Umeona eh? Alafu nampiga vifungu fulani viwili vitatu. Au niamini baby?
Kuona sio shida, hata kama ningekuwa naona si hakujui.
Ndio.
Kwa hiyo tumekubaliana.
Mimi nitakuwa mwanasheria, ni nitatafuta tafuta vifungu vya mirathi vya uongo na kweli. Tunafika pale tunampiga. Ukishachukua mali tunaenda zetu kujenga mbali.
Mbali. Mimi natapeli afu nitapeli na wewe.
Mimi yani
Maisha yenyewe mafupi haya mjini hapa. Mimi naondoka. Oh, baadaye basi.
jamani, mimi nimepata.
Umpata nini?
Kuna mtu na mtule.
Sasa tunaenda wote hivi.
Yaani nashindwa hata kukuaga jamani.
Mbona tujaniambia nikisa kwa kumtiza.
Basi bye. Bye.
Bye.
Okay.
Usisahau.
Hakikisha.
Tazama sheria vizuri gudi gudi.
Ayo.
Mpela una maua, mpela una maua, mpela una maua.
Mume wangu.
Ah, waifu uko wapi? Nasikia tu sauti ya mlembo wangu na simuoni.
Nimekuja mume wangu mimi hapa. Mkeo.
Ala, wao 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 wao. Basi nikawa najiuliza mke wangu mbona harudi? Kipenzi cha moyo wangu, nyonga mkaliaini, futa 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 la moyo wangu.
Kabisa.
Niambie bebi wangu.
Zamida.
Ah, Zamida salama, umechelewa mpaka nikaanza kusema kimemkuta nini waifu? Kumbe umerudi salama, lakini
Nimerudi salama mume wangu. Hofu tu kwako hapa umeshindaje nilivyoondoka? Hujahangaika hangaika ukaumia.
nimehangaika kidogo, nilikuwa nilibanwa haja ndogo. Nimezunguka kutafuta nijisaidia haja ndogo, nimezunguka mpaka nikabaki nayo hiyo haja.
Ah, jamani. Pole.
Asante waifu.
Sasa mume wangu mimi nimekuja na yule mwanasheria nilikwambia nitakuletea.
Ah, umekuja naye. Mke wangu uko vizuri.
Unajua mimi napenda nakupenda mume wangu, napenda na kwa hiyo yani mimi nipo kwa ajili yako mume wangu.
Mwanasheria habari, uko wapi?
Huyu hapa.
Kwa mzee shikamoo.
Marahaba. Karibu sana. Vipi wewe una hiyo sheria, una degree au diploma ya sheria?
Mimi na diploma mzee wangu.
Ah, una diploma. Hiyo diploma umechukulia UD au UDOM?
Hii nimechukulia India.
Ah, India kwa kina Mskapuli au kwa kina nani Bahubali?
Bahubali.
Ah, okay, karibu sana.
India ya Kusini.
Sawa sawa, nimekumbuka, karibu sana. Bana.
Sasa bila kupoteza muda mzee wangu nijitambulishe, mimi ni mwanasheria Dunga Mawe. Ofisi zangu ziko Posta pale. Tunachambua sheria
Yeah.
ya aina zote. Kama nilivyozungumza na mkeo hapo awali, aliniambia unahitaji mwanasheria kwa ajili ya kumgawia mirathi, kuondoa labsha labsha za familia. Yes, kwa hiyo nimefika hapa mapema kwa ajili ya mchakato huo. Na kabla sijaanza, inabidi nikutafsirie sheria kwanza ya mirathi. Sheria ya mirathi ya mwaka 1967 kifungu B mkwaju kinasema kwa mke yoyote wa ndoa ambaye umemuoa unaruhusiwa kumgawia nusu ya mali zako au pengine zote. Lakini sasa kwa sheria inavyoruhusu na inavyotaka, unaweza ukamgawia mali huyu mkeo
Ndio. Mimi simgawii, nampa zote.
au unampa zote.
Ninasemaje? Nampa zote, si mke wangu ili aziendeshe na bila kupoteza muda. Mimi nampa nyumba, nampa maduka yangu, nampa na viwanja vyangu na hela zangu zote. Sasa niye mwenyewe nimeshamwambia.
Basi itakuwa ni njema sana. Sasa kwa sheria jinsi inavyoniruhusu mimi, inatakiwa ni mpe nafasi mkeo kuchagua kile anachokihitaji.
Mume wangu, kama ulivyomsikia mwanasheria hapa alivyosema, sasa mimi nilikuwa naona kitu ambacho ungeanza kuniandikishia Ni hii nyumba tunayoishi hapa.
Ndio.
Niandikishie hii nyumba alafu masuala mengine tutayatafuta, lakini cha muhimu kwanza ni hii nyumba.
Hapana, mimi nakuandikisha vyote sasa hivi.
Sawa.
Sasa mwanasheria tunaanza, baby, mimi tuanze sasa hivi.
Nyumba hii tunayoishi kwanza nianze kuandikishwa. Hii hapa tunaoishi.
Nyumba ya
Hii nyumba tunaishi mimi na mume wangu.
wewe mme wangu, wewe mme wangu, mme wangu wa
Nyumba hii tunaishi mimi na wewe mume wangu, mzee wa ovyo, mume wangu halali wa ndoa. Hii nyumba nianze kuandikishwa.
mme wangu wa ndoa halali, mme wangu andikishwa kwa
Samahani jamani. Kwani huyu kuzungumza naye kabla
kuzungumza, kuzungumza na
kuhusu swala la mirathi?
wewe na huyu mkeo na
Mwanasheria samahani. Mume wangu tunaibishana jamani. Mimi na yeye tuliongea kwamba tuandikishane baadhi ya mali. Naenda kumchukua mwanasheria.
kwa taarifa yako mimi sio kipofu, naona. Yaani kama ulikuwa unajipanga kuniibia umefeli. Mimi siibiwi kizembe. Kalibu wahidu fuko la nyanya wewe. Umejazana jazana mashavu utafikiri mimba ya panya. Lengo lako unifilisi afu unifukuze, si ndivyo? Mipango yako yote naijua. Hakuna mwanasheria kama huyu wewe. Mwanasheria amefuga ndevu utafikiri ni close kafukuzwa kwao. Cheki na huu pala, huu pala huu unakupeleka vibaya wewe. Unanifokea? Unanifokea kwangu?
Hamna.
Takuja kukufutulu vibaya wewe. Potea kwangu. Tena siku nyingine sikutaki kwangu.
Angalia vijana watakuua mzee.
Sikutaki kwangu siku nyingine wewe.
Tafuta wazee kama wewe.
Black chips. Na wewe ili nikulisishe, nizalie watoto 50 hapa. Kenge mjamzito.